Tuwashangilie. Ongeza makofi kwa ajili yao. Mbona makofi ya uchoyo? Ongeza makofi kwa ajili yao. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa niazime masikio yako kwa dakika chache. Uwe mwangalifu wakati wa uchovu wako. Amen, amen. Haya ndio yale masaa yenyewe. Amen, amen. Sasa nataka tujifunze kwa pamoja kwa habari ya neno hili. Mwambie jirani yako kumshinda mwenye nguvu wa eneo lako. Mwambie kumshinda mwenye nguvu wa eneo lako. Rudia kwa mara ya tatu, kumshinda mwenye nguvu wa eneo lako. Amen, amen. Sasa hii ndiyo saa ya kumshinda yule mwenye nguvu wa eneo lako. Lakini bila shaka unaweza ukajiuliza, kwa nini mchungaji unasema kumshinda mwenye nguvu wa eneo lako? Ni eneo gani hilo ambalo yupo mwenye nguvu ameweza kuketi mahala pale, ameweza kukaa mahala pale kiasi kwamba nashindwa kusonga mbele, nashindwa kufika kwenye ile hatima yangu? Lakini sasa saa imefika ya kumshinda yule mwenye nguvu wa hilo eneo. Inawezekana ni eneo la afya yako, ama inawezekana ni eneo la kazi ama biashara, eneo la ndoa ama uchumi. Mahala hapo ameketi mwenye nguvu ili kukuzuia, ili kukufanya ushindwe kusonga mbele. Lakini saa imefika ya kumshinda huyo mwenye nguvu wa hilo eneo. Amen, amen. Lakini zipo hatua ambazo zinaweza zikakusaidia za kuweza kumshinda huyo mwenye nguvu wa hilo eneo lako. Narudia tena, zipo hatua ambazo zinaweza zikakusaidia kumshinda huyo mwenye nguvu wa eneo lako. Haijalishi ni eneo la afya, haijalishi ni eneo la kazi, haijalishi ni eneo la huduma, haijalishi ni eneo la biashara, haijalishi ni eneo la elimu, haijalishi ni eneo gani katika maisha yako. Zipo hatua za kuweza kumshinda huyo mwenye nguvu wa hilo eneo. Amen, amen. Lakini hatua ya kwanza ambayo inaweza ikakusaidia kumshinda mwenye nguvu wa hilo eneo la maisha yako, hatua ya kwanza ni kumfuata. Mwambie jirani yako kumfuata. Lazima umfuate. Tamka, mwambie lazima umfuate.
Lazima umfuate.
Lazima umfuate.
Lazima umfuate.
Amen, amen.
Amen.
Iko hivi, ili uweze kumshinda mwenye nguvu wa eneo la maisha yako, hatua ya kwanza lazima umfuate. Usipomfuata ni ngumu kumshinda yule mwenye nguvu wa hilo eneo la maisha yako. Lazima umfuate ama lazima umwendee alipo yule mwenye nguvu wa eneo la maisha yako. Hebu fungua pamoja nami kile kitabu cha Luka 11 mstari ule wa 21. Luka 11 mstari wa 21 imeandikwa, mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake alindapo nyumba yake, vitu vyake visalama. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake alindapo nyumba yake, vitu vyake visalama. Yule mwenye nguvu ambaye amejifunga silaha zake, anapoilinda ile nyumba yake, basi vitu vyake vipo salama. Hii ni hatua mojawapo. Ninaposema unapotaka kumshinda mwenye nguvu wa eneo la maisha yako, sharti umfuatilie ama umwendee. Kwa jinsi gani ama kwa namna gani? Imeandikwa waziwazi kwenye Biblia kwamba kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa ninaposema lazima umfuatilie, siamaanishi kwa namna ya kimwili, hapana. Ninaposema lazima umwendee, siamaanishi katika ulimwengu wa mwili, hapana. Naamaanisha katika ulimwengu wa roho. Amen, amen. Inawezekana yupo mwenye nguvu eneo la maisha yako ambaye amekaa eneo la afya yako, amekaa eneo la biashara yako ili kupinga, ili kuzuia. Lakini huyo aliyesababisha hayo hauishi naye, hauko naye karibu. Yamkini yuko mkoa mwingine. Sasa unamfuatiliaje ama unamwendaje? Unamwendeaje? Kwa namna ya rohoni, ipo neema ambayo Mungu ameiachilia kwetu. Ndio maana kwenye Biblia kukawa kuna andiko hilo, kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Kumbe kushindana kupo. Na ndio maana kwa saa hii na wakati huu tumeacha vitanda vyetu, tumeacha nyumba zetu nzuri, tukasema hapana, tunatakiwa kwenda kushindana, tunatakiwa kwenda kumfuatilia, tunatakiwa kwenda kumwendea yule mwenye nguvu wa eneo la maisha yetu, aliyekaa kwenye hizi afya zetu, aliyekaa kwenye uzao wetu, aliyekaa kwenye hizi huduma zetu, aliyekaa kwenye hizi elimu zetu, aliyekaa kwenye hizi asili zetu. Ipo namna ambayo itatusaidia kuweza kumwendea. Ni ipi hiyo? Kwa njia ya kuomba. Kumbe tunatakiwa tushindane, lakini kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Tunashindana katika ulimwengu wa roho. Sasa huyu mwenye nguvu wa eneo la maisha yetu tutashindana naye kwa namna ya rohoni, ingawa hayupo pamoja nasi kwa saa hii na wakati huu. Yuko wilaya fulani, yupo mkoa fulani, yupo kijiji fulani. Tutakaposhindana naye, ipo neema pekee itokayo juu mbinguni, ipo nguvu ya Mungu Yehova itakayotusaidia katika kushindana kwetu sawasawa na neno lake. Hiko hivi, unaposhindana na adui yako, naongea na wewe ambaye una neema ya wokovu ndani yako. Kabla ya kuwa na neema ya wokovu ndani yako, sio kwamba adui hakuwepo, alikuwepo. Sio kwamba mtaabishaji hakuwepo, alikuwepo. Sio kwamba mtesi hakuwepo, alikuwepo. Lakini nyakati zile ulikuwa bado hauna neema ya wokovu, hauna ile neema ya Kristo Yesu ndani yako. Ulipokuwa ukishindana naye, akikujibu kimwili, na wewe unamporomoshea kimwili, akikujia kimwili na wewe unamwendea kimwili. Lakini sasa tumeipata neema ya Kristo Yesu ndani yetu. Nyakati zile alikuwa akitujia kimwili na sisi tunachukua hatua za kumwendea kimwili. Saa imefika, kwa kuwa neema ya wokovu i ndani yetu, anapokujia kimwili wewe unamwendea kwa namna ya rohoni, kwa kuwa kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Amen, amen. Sasa hawa wenye nguvu wa eneo la maisha yetu wapo, ni wakina nani hawa? Yamkini ni shetani huyu, ni jini huyu, ni joka huyu, ni mzimu wa ukoo huu, ama ni wakala mwanadamu. Huyu wakala mwanadamu ni yupi huyu? Ni yule yule mganga wa kienyeji, ni yule yule mshirikina msoma nyota. Hawa ndio mawakala wa shetani, mawakala wanadamu. Hauwezi ukamwendea kwa namna ya kimwili kwa wewe mwenye neema ya Kristo Yesu ndani yako. Namna ya kumwendea ni kwa jinsi ya kiroho. Utakaposema kuanzia sasa nalisogelea lile gala la silaha za Bwana za kivita, kwa silaha hizo najivika ulimwengu wa roho kwa namna ya rohoni, na kwenda ulimwengu wa roho mpaka pale akaapo yule mwenye nguvu wa eneo la maisha yangu, nasimama kinyume naye sasa, kwa kuwa imeandikwa, lolote nitakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa. Kuanzia sasa, kwa namna ya rohoni ninamfunga yeye ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na zikusanya silaha zake ambazo zimekuwa zikinitaabisha, zimekuwa zikinitesa kwa miaka mingi, kwa siku nyingi, kwa pamoja nazifunga silaha hizo. Hiyo ndio namna ya kumwendea ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa nini? Uwezi kumiliki eneo lolote lile pasipo kuliendea na kuliona. Narudia, unapotaka kumiliki mahala fulani ama eneo fulani, sharti lazima uliendee lile eneo ama ufike mahala pale na kwa kuliona. Kwa nini nayasema hayo? Ndio maana kabla ya kupigana vita, kabla ya kupigana vita lazima utume watu aidha wawili ama watatu. Kwa nini unawatuma? Ili waweze kuchunguza lile eneo ambalo kwayo unatakiwa kufika, na ndio eneo la mapigano. Lazima utume. Kwa wale wenzetu wanasema doria ya uchunguzi, sio ya mapigano, ya uchunguzi. Inaenda kuchungulia kwanza pale unapotarajia kufanya mapigano. Lazima utume. Wanapokwenda kuchunguza lile eneo, lazima wafike kwanza walichunguza. Lakini ni kwa nini wanaenda? Cha kwanza, lazima ujue nguvu ya adui wako, ujue silaha za adui yako. Unapotaka kupigana vita, sifa mojawapo ya kuweza kuishinda ile vita unaotaka kupigana, lazima utume wachunguzi wawili watatu wakachunguze pale unapokwenda kushindana, unapokwenda kupigana vita. Je, huyu ninayekwenda kushindana naye ana nguvu kiasi gani? Huyu ninayekwenda kushindana naye, kupigana naye, ana silaha gani? Ninapozungumzia nguvu, unayeshindana naye hakosi majeshi yake. Kwa mfano, nitatoa mfano.
Kwa mfano, unataka uje ushindane na mimi sasa. Niko hapa kwenye madhabahu ya Mungu Yehova, ninanena habari zake. Ninaponena habari zake, mahala ulipo ulimwengu wa roho, unaona ninaharibu kazi zako, unaona ninaharibu shughuli zako. Unapotaka kuja kushindana na mimi, ulimwengu wa mwili utaniona ni mmoja, niko mimi peke yangu. Lakini ulimwengu wa roho siko peke yangu. Ilitokea wakati fulani mtumishi wa Bwana mmoja, ilikuwa alfajiri na mapema, anatoka nje. Wakati anatoka nje, ulimwengu wa mwili akaliona jeshi kubwa limewazunguka. Akarudi akamwambia bwana wake, tumekwisha. Nini? Bwana, tumezungukwa na jeshi kubwa. Yule bwana akamsihi Mungu, akamsihi Yehova. Mara hii tu ampe macho yule mtumishi wake, aone ni namna gani walivyo na jeshi kubwa. Alipopokea yale macho ya rohoni, ulimwengu wa roho, alipotazama akaliona jeshi la kwao lilivyo kubwa na lishawazunguka tayari wale ambao ulimwengu wa mwili aliwaona, akasema tumekwisha. Kumbe ulimwengu wa roho lipo jeshi, hata hivi ninavyosema lipo la kutosha, limenizingira pande zote nne, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Sasa unapotaka kushindana na mimi, lazima uangalie, uchungulie ulimwengu wa roho, nina nguvu kubwa kiasi gani, kwa maana nina jeshi kubwa kiasi gani. Lakini haitoshi, lazima uziangalie na silaha nilizokuwa nazo. Utakapojipima tayari, ndipo utapata kiburi fulani cha kusema kwa nguvu aliyokuwa nayo, kwa jeshi aliyokuwa nalo na kwenda, kwa silaha alizokuwa nazo na kwenda. Sasa unapotaka kushinda, unapotaka kumshinda mwenye nguvu wa eneo la maisha yako, kuna mahala unatuma sasa wapelelezi, kale ni kadolia fulani ka uchunguzi, alafu baadaye unaletewa taarifa, huyu unayetaka kushindana naye nguvu aliyokuwa nayo ni hii, silaha alizokuwa nazo ni hizi, alafu unajilinganisha na wewe, kwa nguvu niliyokuwa nayo haniwezi, kwa silaha nilizokuwa nazo haniwezi. Kisha unachukua hatua sasa, unasema na kwenda, lakini kwa namna ya rohoni. Unajua, unaweza ukashindana na mtesi wako, unaweza ukashindana na adui yako, lakini kwa kukosa maarifa ukashindwa kufanikisha ile mission, ukashindwa kushinda ile vita. Nini? Haukuwa na maandalizi mazuri, haukuwa na uchunguzi mzuri. Wakati unaenda haukuwa umejivika silaha za kutosha. Zipo silaha za Bwana za kivita, za kuangusha falme zote, za kuangusha kazi zote za shetani zipo. Inawezekana hukujivika, ulienda tu. Ulipoenda ukakumbana na ngome, ukasema simuwezi. Unasema umwezi kwa sababu hukuwa na maandalizi ya hiyo vita. Lakini nikuambie neno moja tu, kwa saa hii na wakati huu, vita ya usiku huu wa leo ina maandalizi. Vita ya usiku huu wa leo ina maandalizi. Kila mwenye nguvu wa eneo la maisha yako, nguvu zake zilishachunguzwa tayari, silaha zake zilishachunguzwa tayari. Saa imefika ya kumwendea. Anakamatwa yeye kwa namna ya rohoni, anafungwa sawasawa na neno la Bwana, na silaha zake ambayo ni yale majeshi yake, majini yale, majoka yale, mizimu ile, na yale mawakala wanadamu, wachawi wale, waganga kienyeji wale, wasoma nyota wale, wapiga ramli wale, kwa pamoja ulimwengu wa roho wanafungwa. Watakapofungwa utamtenda kama utakavyo. Nikupe siri, silaha mojawapo wewe hujaijua bado, imeandikwa waziwazi kwenye Biblia: lolote utakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa, lolote utakalolifungua duniani na mbinguni limefunguliwa. Angalia, Samsoni angali kabla hajafungwa Alikuwa na nguvu, alikuwa anawatenda Wafilisti kama atakavyo, lakini walitafuta asili ya nguvu yake. Unaona, wakamtuma mpelelezi. Embu nenda kwa baba yule kampeleleze. Wewe unamuona amekuja kama mwema, sio mwema. Wewe unamuona amekuja kama mtu mzuri, sio mtu mzuri. Amekuja kukuchunguza, ametumwa kwa namna ya rohoni, embu kamchunguze yule. Ametumwa kwa namna mwilini, embu kamchunguze yule. Akatumwa Delila, embu nenda, utakachokifanikisha kuna donge nono la fedha, kiasi cha fedha kipo, tutakupatia. Akatumwa Delila, lakini hakugundua bado Samsoni kwamba pana upendo wa dhati kweli hapa. Kumbe ni kapelelezi kale, kanatafuta asili ya nguvu aliyokuwa nayo, kanatafuta asili ya silaha alizokuwa nazo. Alipogundua asili ya nguvu zake, wakafanikisha mission. Walipofanikisha, wakamfunga na wakamtenda kama watakavyo. Maana yake ni nini basi? Kumbe kwa saa hii na wakati huu, siku huu wa leo, utakapomfunga yule mwenye nguvu, yule mtaabishaji wa maisha yako, atakuwa hana nguvu yoyote ile. Maana yake unamfunga yeye na silaha zake, utamtenda utakavyo. Walishawahi kumfunga Samsoni, wakamtenda kama watakavyo. Kumbe unapomfunga mtu, unapomfunga adui yako, unapomfunga mtesi wako, unapomfunga yule mwenye nguvu wa eneo la asili ya maisha yako, una uwezo wa kumtenda vile utakavyo.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Hebu sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninaomba Baba, mara hii tu, nipe neema, ni ile neema itokayo juu mbinguni.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaomba Baba, mara hii tu, nipe neema, ile neema itokayo juu mbinguni.
Kwa neema hiyo, ninaomba Baba, mara hii tu, mara hii tu, nipate kibali, nipate kibali machoni pako, nipate kibali machoni pako.
Kwa neema hiyo, ninaomba Baba, mara hii tu, mara hii tu, nipate kibali, nipate kibali machoni pako, nipate kibali machoni pako.
Kuanzia sasa, nijivike zile silaha zenye uweza katika Bwana, hata kuangusha kila ngome iliyojengwa ili kunizuia, ili kunipinga.
Kuanzia sasa, nijivike zile silaha zenye uweza katika Bwana, hata kuangusha kila ngome iliyojengwa ili kunizuia, ili kunipinga.
Kwa silaha hizo nipe neema ya kuwafuatilia wale wote, wale wote waliokaa kwa miaka mingi ili kunipinga, ili kunizuia.
Kwa silaha hizo nipe neema ya kuwafuatilia wale wote, wale wote wanaokaa kwa miaka mingi ili kunipinga, ili kunizuia.
Amen.
Amen.
Sasa nitoe mfano. Sawa eh? Nitoe mfano. Mliokaa hapa mbele, 1 2 3. Sawa eh? Niwaombe msimame. Simameni tu hapo hapo kwenye viti. Na wa nyuma yenu hivyo hivyo watatu, 1 2 3 wasimame. Sasa hao akina baba wakae hapa wanaangalia kule, na hao akina mama wakae hapa wa line hapa waangalie huku. Wakina baba huku mnaangalia kule, wakina mama hapo mnaangalia huku. Msivuke hilo chuma, muwe katikati ya chuma hicho na hicho. Sasa hawa wakina mama wanawaendea hawa wakina baba. Hawa ndio wenye nguvu, Wa eneo la maisha yao hawa wakina baba, lakini hawajui wana ulinzi kiasi gani, wana nguvu kiasi gani. Katika ulimwengu wa macho ya damu na nyama, wanawaona wako kawaida, yani kila mtu ni yeye peke yake tu, mmoja mmoja, lakini hawajui kama wana ulinzi wa malaika ambao wamewazunguka, wanawalinda masaa yote. Sasa hawa wanachukua hatua sasa ya kutaka kwenda kuwazuru. Wakina mama wanachukua hatua ya kutaka kwenda fanyaje? Kuwazuru. Sasa mimi naweka malaika walinzi kwa hawa wakina baba kwa namna ya rohoni, ulimwengu wa roho, naliachilia jeshi la malaika Mikaeli kwa sauti ya kwanza liwazingile hao akina baba pande zote nne, mashariki yao, magharibi yao, kaskazini yao na kusini yao, kuanzia saa hii kwa jina la Yesu. Amen. Hapo nimemaliza. Sasa hawa ndio wataabishaji wenye nguvu wa eneo la maisha yao, na waruhusu sasa kwa pamoja waanze kusonga mbele ili kwenda kuwazuru. Anzeni mwendo, tembea. Kila mmoja mtazame mwenzake anataka kumzuru. Wakina mama sasa. Haya. Watakapoliona jeshi la Bwana la Mungu Yehova, vita ndipo itakapopiganwa hapo sasa. Wangali wanaenda kuwazuru wakiwa ndio wenye nguvu wa eneo la maisha ya asili yao. Waliwaona wako kawaida, wamefika eneo husika kwa ajili ya kuwazuru. Sasa na mimi nawafumbua macho waone hawa jamaa wanataka kuwazuru wana ulinzi kiasi gani. Kama ilivyo desturi yangu, mwisho wangu wa kunena ni sauti kuu tatu. Moja, mwisho wangu wa kunena ni sauti kuu tatu. Mbili, tatu, nimemaliza. Sasa ili ufanikishe mission, amkeni, msikilize somo, msiwaendee watu ovyo ovyo. Tumeni doria ya uchunguzi kwanza. Amka uwe sawa ili ufanikishe mission, ishu yako ya kumshinda mwenye nguvu eneo lako, kabla hujaanza ile papala papala, ile haraka haraka. Msi Bwana, huyu ninayemwendea wa namna gani? Ana nguvu kiasi gani? Ana silaha za aina gani? Lazima ujue ukiwa unapigana alafu ujue unayepigana naye ni wa namna gani. Ikiwa unamwendea ujue unayemwendea ni wa jinsi gani.
Uhakika ni mdogo wa kushinda. Ila ukishajua uhakika ni mkubwa wa kushinda. Nini? Unaenda ukijua kabisa hamna kitu. Hamna kitu. Ndio maana sijawahi kumalizaga ibada bila kushindana na manabii wa uongo, manabii wa bahari. Najua hawana kitu kwangu.
Amen.
Kwa sababu silaha zao nazijua na nguvu zao nazijua. Najua hawana kitu kwangu, nashindana nao. Bila kujua siwezi kushindana nao. Siwezi kusema kwa namna ya rohoni nachomoka ulimwengu wa roho naziendea madhabahu zao wanazozitumikia. Siwezi kutamka tu hivyo. Lakini nikishawatambua, nikisema kwa namna ya rohoni na kwenda ulimwengu wa roho, sasa nazitembelea madhabahu zao wanazozitumikia, kwa kuwa nimepewa mamlaka ya kuzibomoa madhabahu zao, nimepewa mamlaka ya kukata shela zao. Mamlaka tayari ninayo. Ninapokwenda nabomoa misingi ya madhabahu zile za uovu na uharibifu, na kata shela zile zilizopandwa katika zile madhabahu. Nini? Natambua ninachokifanya, wana uwezo kiasi gani, wana nguvu kiasi gani, na ni jeshi gani wanalolitegemea, na mimi ni jeshi gani ninalolitegemea, wana nguvu gani wanazozitegemea, na mimi nina nguvu ipi ninayoitegemea. Ndipo unao uwezo wa kumshinda yule mwenye nguvu wa eneo la maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Iko hivyo. Iko hivyo. Usipojua unaweza ukawa unatwanga maji kwenye kinu. Hebu sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa, ninamfunga, ninamfunga yule mwenye nguvu wa eneo la maisha yangu, awe jini, awe joka, awe mzimu, ama wakala mwanadamu, kuanzia sasa ninamfunga, ninamfunga ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, kwa sauti ya kwanza namfunga yoyote yule mwenye nguvu wa eneo la maisha yangu, na kufunga kwa sauti ya pili, na kufunga kwa sauti ya tatu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaamuru ubaki umefungwa milele yote.
kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa ninamfunga, ninamfunga yule mwenye nguvu wa eneo la maisha yangu, awe jini, awe joka, awe mzimu, ama wakala, wanadamu, kuanzia sasa ninamfunga, ninamfunga ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, kwa sauti ya kwanza namfunga yoyote yule mwenye nguvu wa eneo la maisha yangu, namfunga kwa sauti ya pili, namfunga kwa sauti ya tatu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaamuru ubaki umefungwa milele yote.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Utakapowafunga hiyo mizimu, akiamua kuifunga itaachilia.
Amen.
Kama ni joka, ukiamua kulifunga litaachilia.
Amen.
Mahala lilipokaa kama ni kwenye afya, afya itaachiliwa. Mahala lilipokaa kama ni kwenye kipato, kipato kitaachiliwa.
Amen.
Mahala lilipokaa kama ni kwenye elimu, elimu itafanyaje?
Amen.
Itaachiliwa.
Itaachiliwa.
Kile kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 29. Mathayo 12:29 imeandikwa, ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake? Narudia, imeandikwa hivi kutoka Mathayo 12:29, ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Tafsiri yake ni ipi basi? Hauwezi kuingia ndani ya nyumba ya mwenye nguvu ukaviteka vile vitu vyake vilivyomo ndani ya hiyo nyumba bila ya kumfunga. Ukitaka kuviteka vile vitu vyake, lazima umfunge kwanza yule mwenye nguvu wa hiyo nyumba, ndipo utakavyoviteka vile vitu vyake. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Hebu sema kuanzia sasa, kuanzia sasa, ninaomba Baba, mara hii tu, kuanzia sasa, ninaomba Baba, mara hii tu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninasimama kinyume na yule mwenye nguvu wa eneo la maisha yangu, kwa namna ya rohoni, ninamfunga sawa sawa na neno lako, abaki amefungwa milele yote, tokea angani, abaki amefungwa milele yote, tokea baharini, chini ya bahari, abaki amefungwa milele yote, tokea nchi kavu.
Kuanzia sasa, kuanzia sasa, ninaomba Baba, mara hii tu, kuanzia sasa, ninaomba Baba, mara hii tu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninasimama kinyume na yule mwenye nguvu wa eneo la maisha yangu, kwa namna ya rohoni, ninamfunga sawa sawa na neno lako, abaki amefungwa milele yote, tokea angani, abaki amefungwa milele yote, tokea baharini, chini ya bahari, abaki amefungwa milele yote, tokea nchi kavu.
Amen.
Amen.
Ardhi hiyo imekuwa ya kuzaa mapooza. Ardhi hiyo imekuwa ya kupata na kupoteza. Ardhi hiyo imekuwa ya utasa, imekuwa ya chuma ulete ndani yake. Nami ninaomba mara hii tu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaikomboa ardhi hiyo iwe ya biashara, naikomboa ardhi hiyo iwe ya eneo unaloishi kwenye nyumba hiyo, iwe ya kupanga, iwe ya kujenga kwa mikono yako. Naikomboa ardhi hiyo iwe ya eneo la kilimo chako, iwe ya eneo la huduma yako, iwe ya eneo la ufugaji wako. Baba, ninaomba mara hii tu, naitumia damu yako. Kwa damu hiyo naikomboa ardhi hiyo na mipaka yake, ile mipaka ya mashariki ya ardhi hiyo, ile mipaka ya magharibi, kaskazini na kusini, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kwenda kinyume sasa na kila kafara iliyotolewa, kila kafara iwe ya mnyama, iwe ya mwanadamu, ya mtu mzima, ya mtoto mchanga, iwe ya ndege, damu yoyote iliyomwagika kwenye ardhi hiyo aliyoishika, damu ile inanena mabaya, damu ile inanena kushindwa, damu ile inanena magonjwa, inanena udhaifu. Baba, ipo damu iliyomwagwa kwenye ardhi hiyo, nami nakwenda kinyume nayo kuanzia saa hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuanzia saa hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na umimina moto wa Bwana unakwenda, na umimina moto wa Bwana unakwenda, na umimina moto wa Bwana unakwenda. Ile roho ya kupata na kupoteza, ile roho ya utasa, ile roho ya kuzama poza, haina nguvu tena, haina uweza tena. Kuanzia saa hii hakutakuwepo kufa wala kuzama poza tena kwenye ardhi hiyo. Kwa sauti ya pili, hakutakuwepo kufa wala kuzaa mapoza tena kwenye ardhi hiyo. Natangaza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, acha nimeletewa nikanyage kwa miguu hii. Ametegwa mwenyewe. Baba, kwa sauti ya tatu, hakutakuwepo kufa wala kuzaa mapooza kwa habari ya kilimo, kwa habari ya ufugaji.
Hakutakuwepo kufa wala kuzaa mapooza juu ya kila aishie ndani ya nyumba hiyo. Ninaomba mara hii tu, ninaomba mara hii tu kwa damu ya Yesu. Yuko aliye dhaifu, yuko aliye mgonjwa kutokana na ile mikataba ya kwenye hiyo ardhi, kutokana na yale maagano na yale manuizo kwenye hiyo ardhi. Ninaagiza sasa ile roho, ni shetani wewe, ni jini wewe, naongea na wewe uliyetumwa ukaweka makao kwenye hiyo ardhi. Isikie sauti hii. Wewe umetumwa tokea kuzimu chini, nimetumwa tokea juu mbinguni, na kuhamisha sasa kwa sauti kuu tatu, na kuhamisha sasa kwenye ardhi hiyo. Kwa sauti ya kwanza ninaamuru hama, kwa sauti ya pili ninaamuru hama, kwa sauti ya tatu wewe ni roho tu, hama na magonjwa yako, hama na balaa yako, hama na mauti yako. Naongea na wewe sasa uliyekaa kwenye ardhi hiyo kama mauti, umekaa kwenye ardhi hiyo kama mauti, hama, hama, hama. Wewe unayesababisha magonjwa, wewe unayesababisha magonjwa, hama, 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 asema Bwana, hama, asema Bwana, unasababisha magonjwa, hama kuanzia saa hii, hama, ninaamuru hame. Wewe unasababisha mauti, wewe unasababisha magonjwa, na kuagiza hama. Ardhi hiyo naitakasa kwa damu ya Yesu. Hama, ardhi hiyo naitakasa kwa damu ya Yesu. Hama kuanzia saa hii kwa jina la Yesu. Agano lako nalivunja, mkataba wako na uvunja, agano lako nalivunja, mkataba wako na uvunja, agano lako nalivunja, mkataba wako na uvunja kwa damu ya Yesu, kwa jina Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina Yesu. Navunja agano hilo, navunja mkataba huo, navunja agano hilo, navunja mkataba huo kwenye ardhi hiyo, kwenye ardhi hiyo navunja hilo agano, navunja huo mkataba, naamuru uvunjike. Wasimamizi wa mkataba, wewe jini, wasimamizi wa mkataba, wewe joka, wasimamizi wa mkataba, wewe mzimu, navunja sasa, navunja sasa kwa damu ya Yesu, navunja sasa kwa jina la Yesu, navunja kwa namna rohoni, navunja sasa, navunja sasa, navunja sasa ulimwengu wa roho, navunja agano lako, navunja mkataba wako. Ninaomba Baba, ile nyumba iliyokuwa iuzwe kutokea kwenye ardhi hiyo, navunja mauti ile, navunja ulimwengu wa roho. Nyosha sasa juu, nitangaze baraka. Uwe makini usije ukaoge mchanga. Ardhi iliyonyooshwa juu, natangaza kuanzia saa hii hakutakuwepo na kuzaa mapooza tena. Natangaza kuanzia saa hii hakutakuwepo mauti tena, hakutakuwepo kufa tena. Natangaza kuanzia saa hii hakutakuwepo kuzaa mapooza tena, kupata na kupoteza tena. Natangaza, natangaza kuanzia saa hii kwa yule anayefanya biashara, hakutakuwepo na kupata na kupoteza tena, hakutakuwepo na utasa tena, hakutakuwepo na chuma ulete tena. Natangaza kwa jina la Baba, natangaza kwa jina la Mwana, natangaza kwa jina la Mungu Roho Mtakatifu, natangaza maneno haya ni hakika, amini na kweli, ni hakika, ni hakika, amini na kweli, ni hakika, amini na kweli. Natangaza, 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 hakutakuwepo na mapooza tena kwenye ardhi hiyo, hakutakuwepo na kuzaa mapooza tena, hakutakuwepo na kufa tena kwenye ardhi hiyo, hakutakuwepo na kupata na kupoteza tena, hakutakuwepo na chuma ulete tena, hakutakuwepo na utasa tena ndani ya nyumba hiyo, ndani ya nyumba hiyo, ndani ya biashara hiyo, ndani ya kilimo hicho, ndani ya ufugaji huo, ndani ya huduma hiyo, asema Bwana wa majeshi. Na watu wote sema amen.
Baba Mungu, ninakushukuru. Ninakuja mbele ya uso wako. Ninaomba ulimwengu wa roho, ninaomba ulimwengu wa mwili. Baba, maombi haya ni ya watoto wako wa kike, ni ya watoto wako wa kiume. Baba, zipo shida mbalimbali. Baba, hawakumfuata mwanadamu, wamekufuata wewe. Kwa kuwa imeandikwa, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, na huku moyoni mwake amemwacha Bwana. Nami ninaomba ulimwengu wa roho, ninaomba ulimwengu wa mwili, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nayasogeza maombi haya kwenye mikono yako mitakatifu. Mikono yako ni sehemu salama, mikono yako ni mahala salama. Ninaomba mara hii tu Baba, kuanzia saa hii, kwa damu yako takatifu, aliye na huzuni, aliye na kilio, aliye na shida, aliye na tabu, aliye na mateso, aliye na mauti anayotembea nayo, aliye na balaa, aliye na mikosi, aliye na nuksi, aliye na laana, aliye na magonjwa ndani ya mwili wake, Baba, kwa pamoja wamekuja mbele ya uso wako, kwa kuwa ni wewe pekee uwezaye kuponya, kwa kuwa ni wewe pekee uwezaye kuponya. Nami ninaomba kuanzia saa hii kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, wako walioleta mashtaka mbele ya madhabahu yako Baba, aliyeleta mashtaka mbele ya madhabahu yako, wako walioenda kumshtaki kwenye ile madhabahu ya mganga wa kienyeji, shida ile ikampata, tabu ile ikampata, na yeye kwa saa hii na wakati huu amekuja mbele ya madhabahu yako Baba. Aba ndio jina lako Baba, Aba ndio jina lako. Ninaomba mara hii tu Baba, viumbe wa kichawi ambao wametumwa kwenye maisha yake ili kuyaharibu, viumbe wa kichawi, viumbe wa kijini, wa kijoka, wametumwa kwenye maisha yake ili yaharibikiwe. Ninaomba kuanzia saa hii kwa damu yako takatifu, kwa kuwa ni wewe pekee uonaye sirini, kwa kuwa ni wewe pekee uonaye sirini, kuanzia saa hii kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba mara hii tu ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili. Ninaomba mara hii tu Baba, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninavunja, ninaharibu ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, roho za magonjwa ninavunja, ninaharibu roho za kupata na kupoteza, ninavunja, ninaharibu ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, ile mauti ya kutengenezwa kabla ya wakati wako, kabla ya wakati wako. Ninaomba kuanzia saa hii ile roho ya kuzaa mapooza, ile roho ya kupata na kupoteza, ile roho ya utasa, ninakwenda kinyume nayo, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nateketeza sasa magonjwa yote, nateketeza sasa magonjwa ya kulisi na yasiyo ya kulisi, na yateketeza ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, yale magonjwa ya kulisi na yasiyo ya kulisi, ile mauti ya vifo vya kufanana kila mwaka, ninaomba ulimwengu wa roho, ninaomba ulimwengu wa mwili, ile roho ya kupata na kupoteza, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, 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 na achilia moto, na achilia moto. Imeandikwa neno la Bwana ni moto ulao, ni moto ulao. Nateketeza ule utasa, nateketeza kule kupata na kupoteza kuanzia saa hii Baba, kile kiti cha nafasi yake, kiti cha ukurugenzi, kiti cha uraisi, ninakusihi Mungu mwenye nguvu, kiti cha ukurugenzi, kiti cha uraisi, Kiti cha unabii, kiti cha ukuhani. Kuanzia saa hii, wale wote wenye nguvu, wale wote wenye nguvu wa eneo la maisha yao Baba, waliosababisha haya yote na kwenda kinyume nao, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, na kwenda kinyume nayo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Waliosababisha, waliosababisha, waliosababisha magonjwa waliokuwa nayo, shida waliokuwa nayo, tabu waliokuwa nayo, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, viteketee, viteketee ile balaa, ile laana, ile mikosi. Ninaamuru ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kusiwepo na ugonjwa tena, kusiwepo na tabu tena, kusiwepo na huzuni tena, kusiwepo na kupata na kupoteza tena, kuanzia saa hii kwa damu ya Yesu, kuanzia saa hii kwa jina la Yesu. Nateketeza, ninaharibu wewe jini uliyetumwa kutokea kwenye ile madhabahu ya ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, kusiwepo, kusiwepo na kutegemea fimbo tena, kusiwepo na kutokwa damu tena, kusiwepo na wakufa kabla ya wakati wako. Nami ninaomba kuanzia saa hii kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, mara hii tu Baba, ikiwa kuna magonjwa, ikiwa kuna magonjwa ya figo, ya kisukari, ya moyo, magonjwa si sehemu yao, na yazika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu. Ikiwa kuna balaa, ikiwa kuna mikosi, ikiwa kuna nuksi, kuna mauti kabla wakati wako, Baba, na vizika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Ninaomba mara hii tu, aliyeingia na ugonjwa wa aina yoyote, Baba, ninapoyazika magonjwa hayo, atoke aliye mzima, atoke aliye mzima kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mara hii tu kwa utukufu wa jina lako, kwa kuwa ni wewe uonaye sirini, ni wewe uonaye sirini. Hakuna aliyekufuata akarudi mikono mitupu, hakuna aliyekukimbilia ukamwacha aibike. Ni watoto wako hawa Baba, wamekukimbilia wewe Baba, wamekufuata wewe, na ni wewe Baba uliowapa neema ya kuwashinda wale wote wenye nguvu wa eneo la maisha yao. Nami ninaomba kuanzia saa hii kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Njia sasa. Alo, nataka nizike matatizo na shida. Nifungulie pale. Kwa makini. Penya, penya, mumpe ulinzi huyo. Penya, mumpe ulinzi huyo. Huyu mwingine, hebu wasaidieni. Penya, penya, penya. Nazika matatizo hayo. Muwe makini, watafuata wengine nyuma hapo. Kwa damu ya mwana kondoo, nazika, nazika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tabu hiyo, huzuni hiyo, naizika kwa damu ya mwana kondoo, naizika kwa damu ya mwana kondoo. Magonjwa yale, balaa ile, mikosi hiyo, laana hiyo, kukataliwa huko, nazika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, Aba ndio jina lako. Baba, Aba ndio jina lako. Baba, Aba ndio jina lako. Magonjwa yabaki kuzimu chini, balaa ibaki kuzimu chini, mikosi ibaki kuzimu chini, asema Bwana, asema Bwana. Hii ni amri, hii ni amri. Wewe ambaye ulikaa kama balaa, wewe ambaye ulikaa kama mikosi, wewe ambaye ulikaa kama nuksi, huna mamlaka, huna uweza, huna nguvu, asema Bwana wa majeshi, na kuagiza kuanzia saa hii, mahala pako ni kuzimu chini, mahala pako ni kuzimu chini, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, mahala pako ni kuzimu chini, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baki huko huko, baki huko huko na magonjwa yako, baki huko huko na balaa zako, baki huko huko na mikosi.
Yako, asema Bwana, asema Bwana, asema Bwana. Na amuru ulimwengu wa roho, aliyekuja dhaifu atoke aliye hodari, aliye mgonjwa atoke aliye mzima. Kuanzia saa hii, asiye na furaha pokea furaha hiyo, aliye na huzuni pokea ushindi huo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ulioomba biashara pokea biashara hiyo, ulioomba biashara pokea biashara hiyo, ulioomba kazi pokea kazi hiyo, ulioomba uzao pokea uzao huo, ulioomba mtaji pokea mtaji huo, ulioomba huduma pokea kalama ya huduma hiyo ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Wewe ulioomba ushindi na mafanikio, pokea, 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 pokea kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Na amuru upokee sawa sawa na haja ya moyo wako, pokea sawa sawa na uhitaji wako, asema Bwana, asema Bwana. Na iachilia neema hiyo, na iachilia neema hiyo, na iachilia neema hiyo. Hapana wezaye kuzuia tena, hapana wezaye kupinga tena, asema Bwana wa majeshi. Na imekuwa. Na watu wote sema amen. Na uona ugonjwa wa figo umezikwa, ugonjwa wa presha ya kupanda umezikwa, uliotengeneza lia wewe, ulichokitengeneza kimezikwa, ajali yako imezikwa, magonjwa yako yamezikwa, balaa yako imezikwa.